Jali Afya.
Mbili, tatu, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tatu, twende chini. Yes, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Safi. Tatu, let's go. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, 10 za mwisho. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, safi. Moja, mbili, tatu, let's go. Up, moja, up, mbili, up, tatu, up, nne, up, tano, up, sita, up, saba, up, nane, up, tisa, up, twende up, moja, up, mbili, up, tatu, up, nne, up, tano, up, sita, up, saba, up, nane, up, tisa, up, 10. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Moja, mbili, tatu, juu. Safi, up. Moja, mbili, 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 juu. Safi. Mikono unapishanisha hivi. Sawa. Moja. Tayari. Moja, mbili, tatu, stop. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Moja, mbili, tatu, tano, sita, saba, nane, tisa.
Jali Afya.
Na mtazamaji wa Jali Afya, karibu tena. Leo ni siku nyingine na leo tupo kipekee zaidi kutoka International Gym maeneo ya Wajenzi. Hapa kuna vitu mbalimbali ambavyo utakwenda kuvifahamu kutoka katika gym hii, lakini leo kwa uchache zaidi tutakwenda kuangazia baadhi ya vifaa pamoja na matumizi yake ambavyo vinapatikana hapa katika gym ya International.
Okay, mambo vipi wa Tanzania, mambo vipi wakazi wa Dodoma? Naitwa Don Trainer nikitokea moja kwa moja International Gym Dodoma iliyopo Area D, uwanja wa vijana. Leo nitakuelezea kwa uchache vifaa vichache ambavyo viko ndani ya gym yetu, moja kati ya gym bora kabisa hapa mjini Dodoma. Nitaanza kuelezea hii benchi iliyopo hapa. Hii hapa ni flat bench kwa ajili ya mazoezi ya kifua kwa wale wanaume ambao mnataka kujaa kifua. Ni benchi ambayo kidogo ni ya kisasa zaidi na imekaa kiprofessional sana. Ni kwamba unaweza ukapiga mazoezi yako ya kifua kama unataka kujaa ili kuweza kupata matokeo. Kama mnavyoona benchi inavyoonekana iko very professional. Karibuni sana.
Na nafanywaje hili zoezi la benchi? Tueleze.
Okay, hapa nitaonyesha kidogo zoezi la benchi, namna jinsi inapopigwa benchi press. Nitamwita mwanafunzi ili aweze kuonyesha demo na muone namna gani mazoezi yanapopigwa.
Kama unavyoona hii ni flat bench kwa ajili ya kujenga kifua cha kati, kutanua kifua chako kikae vizuri. Kwa hapa anaonyesha demo namna zoezi linavyofanywa kwenye hii benchi ya flat bench.
Na inaweza ikachukua muda gani kwa mwanafunzi ambaye anakuja?
Mwanafunzi ambaye anakuja ni kwamba seti zinaanzia 3 hadi 4. Kama utapiga seti 4 ni kwamba unaweza kwenda 12 12 kwa kila raundi au 15 15 kwa kila raundi. Hiyo inakuwa ni seti moja. Ndio.
Sawa, naona pia kuna hichi hapa kifaa kingine nacho pia ungetuelezea kinaitwaje na kazi yake ni nini na jinsi kinafanya.
Okay, hii benchi tunaita decline bench. Decline bench ni kwa ajili ya kifua cha chini. Kwamba unataka kukata kifua chako kiwe na uvungu wa chini, ni kwamba utatumia hii benchi ambayo inalala chini, sawa. Hii benchi ni multipurpose, ni kwamba unaweza ukapiga mazoezi ya kifua, pia unaweza ukapiga mazoezi ya tumbo hapa hapa, unaingiza miguu namna hii ukafanya mazoezi ya tumbo. Lakini basic kabisa ni kwamba hili benchi ni special kwa ajili ya mazoezi ya kifua cha chini. Okay, kama mnavyoona hapa kuna mazoezi mawili, ni kwamba tutaonyesha kwanza zoezi la kifua, then baada ya hapo tutakuonyesha pia namna gani zoezi la tumbo linavyopigwa. Kama mnavyomuona anafanya zoezi la kifua kutengeneza kifua cha chini. Kwa namna benchi ilipo vizuri ni kwamba utasikia kifua kinaingia vizuri zaidi kwa sababu benchi imekaa kiprofessional zaidi. Karibuni sana kama mnavyoona. Okay, ameshamaliza kufanya mazoezi ya kifua, sasa hivi anaingia kufanya zoezi la tumbo. Kama mtakavyokuwa naona, ataanza kichwa kule mwishoni, then atakuwa anainuka chini na kwenda juu namna hiyo. Hapo hapo anafanya zoezi la tumbo.
Hapa na vitu vya kuzingatia, lazima aje ashike mpaka chini.
Ya, lazima ashike hapa kwa sababu ya kupata balance, kujishikilia ili kwamba asiteleze kushuka kule chini. Kwa hiyo hii inampa support ya wewe kupata balance na kufanya zoezi la tumbo vizuri bila shida yoyote.
Na hii inaweza ikaenda raundi ngapi?
Zoezi la tumbo kiujumla, yani kitaalamu ni kwamba kama wewe ni mvivu, kila siku unapoingia gym usifanye chini ya reps 100. Lakini actually ukiingia gym ufanya reps kuanzia 100 kwenda juu. Unaweza kwenda reps 100, 150, 200 hadi 300 kulingana na uwezo wako wewe mwenyewe, kwa sababu mazoezi ya tumbo ni mengi sana. Kwa hiyo hapo unakuwa unachanganya namna hiyo.
Tegemea na ukubwa wa tumbo. Mfano juu ya mazoezi mwingine tumbo linakuwa kubwa, mwingine dogo.
Yeah, of course, yeah. Kwa sababu kwa mfano hili zoezi ni kwa kidogo mtu ambaye amezoea kufanya mazoezi. Mtu ambaye ndo anaanza na mwili mkubwa inaweza ikamletea shida kidogo kwa sababu ya kuubeba ule mwili wake. Lakini still bado walimu hatuwezi kushinda, tunamtafutia namna ya kuweza kujiinua kwa kumpa weight nyingine ya ziada ili aweze kuinuka kiurahisi zaidi.
Kwa hiyo itategemea na ukubwa wa tumbo la mtu.
Yeah, of course.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo kwa siku hii ya leo tunaishia hapo. Tulikuwa hapa katika gym ya International Gym na Master Doni leo ameweza kutuonyesha baadhi ya vifaa vichache ambavyo vinatumika, lakini pia pamoja na faida zake. Mimi ni Hamisi Makila, nyuma ya kamera ni Director George. Kesho pia tutaendelea na baadhi ya vifaa vingine ambavyo vinapatikana hapa International Gym.
Jali Afya.